Mimi ni albino and I'm proud of it 100%. Jamii yangu ina mahitaji mengi, nisipofanya au nikasema kama mnavyosema Waswahili, ukitoa mkono wa kulia mkono wa kushoto, hatafanya kazi ya inspiration. Kuna watu wangapi wana uwezo, wakishaona Haji Manara akafanya hivi na yeye atakuja kufanya. Hatufanyi kwa kujifaharisha. Mimi sifanyi kitu cha aina hii kwa ajili ya kutafuta ufahari. Sihitaji ufahari huo. Nafanya kwa sababu naona ninao wajibu. Mungu ameniumba kwa rangi hii, pengine ndiyo iliyochangia mimi kuwa maarufu. Labda ningekuwa kwa rangi yenu, labda nisingekuwa mashuhuri hivi. Lakini leo mimi sina mahali unaweza ukakatiza usimjue Haji Manara, iwe mjini iwe kijijini. Sasa Mungu akikuumba huwa na sababu zake. Kwa nini huyu kampa kichwa hiki? Kwa nini huyu kampa sura hii? Kwa nini? Ana sababu anazozijua yeye. Sasa mimi nawezaje, yani umaarufu niliojaliwa uliotokana na kazi zangu, nishindwe kushirikiana na wenzangu kwa migaa? Huyu jamaa anataka kujionyesha.
Maneno yote mazuri pa kuanzia sijapajua bado, lakini ninachotaka kusema kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu leo hii kunidhihirishia yale ambayo miaka 50 iliyokwisha yalinitia wasiwasi. Miaka 50 Haji anazaliwa, nusu karne hivi sasa.
Ndio.
Sikutarajia kama nitakuja siku moja kusimama hapa mwanangu.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah.
Pole.
Shukrani baba.
Pole sana.
Pole sana mzee.
Huko nyuma hata mimi nilipokuwa mdogo, ulikuwa ukipita hivi barabarani mtu anajitemea mpaka mate hivi. Nafahamu changamoto. Mimi nimesafiri sana ndugu zangu. Mimi Afrika hii juzi nilikuwa na hesabu naangalia nchi ambazo sijaenda ni 9 tu kati ya nchi 54, 9 tu. Na zile nchi zenyewe haziendeki, nyingi ambazo sijaenda. Nimetembelea mabara yote duniani. Yote. Amerika Kusini, Northern America, nimetembelea Europe, Asia, Australia. Ni nchi peke yake. Hii inaniumaga sana, nairudia rudia sana sana sana. Nchi peke yake niliyowahi kwenda, unaweza ukatembea barabarani mtu bila sababu, we albino, we Seruseru, huwezi kuta hata Kenya, huwezi kuta hata Kenya, even Kenya. Sijui tuna maadili gani tuna, inauma. Kwa hiyo mzee, baba yangu, wazazi wetu sisi wote na wazazi wengine wote waliojaliwa kupata watoto wenye albino wanapitia changamoto za maumivu ya watoto wao kunyanyapaliwa. Ndio maana mzee ameshindwa kuzungumza kwa sababu anaona da, sikutegemea kabisa. Wengine wanawaficha watoto. Mimi nilikwenda, sijui ulikwenda Abdullahi, nilikwenda miaka fulani, waliniomba serikali.
Kwa Geita ile.
Nikafanya inspiration katika mkoa wa Geita na Mwanza tulikwenda. Wakati ule waziri mkuu alikuwa Mizengo Pinda. Kila usiku lazima nimpe taarifa brief, kitu gani kinaendelea, mmefanya nini leo, na nikatengeneza ripoti ya maandishi kile ambacho miaka mingi iliyopita
Miaka 2008, 2002, 2009, 2010.
2008, 2008, 2009, yes, tulifanya kazi kubwa. Nikaja kugundua katika baadhi ya maeneo Tanzania. Mtu anaitwa Amos, kumbe hana dini, si Mkristo kutoka jina lake. Mtu anaitwa Bakari, kumbe hana dini. Mtu anaitwa Amina, kumbe hana dini. Na unafika kijiji kizima hamna msikiti, hamna kanisa. Katika vitu nilivyoshauri, mojawapo ni hawa mishonari wapya, viongozi wa kidini wa sasa hivi, dini zote mbili, wapeleke neno la Mungu. Linatengeneza hofu ya matukio yaliokuwa yakifanyika wakati ule, linatengeneza sana hofu. Ukishakuwa na hofu ya Mungu, kuna mambo huwezi kufanya abadan, huwezi. Lakini wewe humwamini Mungu, humwamini Yesu, humjui Muhammad, hujawahi kwenda kanisani wala msikitini, haujulikani hata hiyo miti unaoiabudu wewe unaiabudu kwa misingi gani. Ndio unamchinja mtu, namkata mtu kiganja chake. Lakini kuna mambo vile vile sisi kama Watanzania tunajitafutia uchuro. Sisemi haya kama nalalamika, mimi sijawahi kulalamika kumbwa hivi. Nimezungumza mwanzo, mimi niko proud kweli kweli tena. Kwa sababu wewe sawa, wewe ndo una ngozi nzuri nyeusi, unaniweza nini sasa? Mimi ndo nina ngozi. Kwa hiyo nitalalamikaje? Yaani wewe unaniweza nini mimi? Umaarufu au nini? Mzigo au nini? Pambaneni. Kwa hiyo mimi silalamiki, na ndio sijawahi kulalamika kwa kuumbwa hivyo, wala sijawahi kutaka huruma ya mtu. Sijawahi katika maisha yangu toka mdogo mpaka nakuwa. Miaka fulani mimi nilikuwa naenda kucheza, nasoma Morogoro. Sasa mashindano ya shule zamani kwa UMISETA ilikuwa na nguvu sana. Nikachaguliwa combine ya baada ya mashindano yale, nikachaguliwa combine ya wilaya, baadaye tukaenda kwenye ngazi ya mkoa tufanyia Kilosa. Kule Kilosa niliumia kidole. Unajua zamani navaa viatu vyenyewe vya mpira vibovu vibovu, basi nilijikwaa. Kwa hiyo sikutumika sana. Ila mwalimu wetu alikuwa akitufundisha Mzumbe ndio alikuwa kocha wa timu ya mkoa ya Morogoro. Sasa basi utapona. Basi tukaja hapa Kibaha, Kibaha sekondari pale, mashindano ya kanda ya mashariki, Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Mwalimu kocha wa alokuwa no, mwalimu aliyekuja hapa na timu ya mkoa wa Morogoro hakuwa ananijua. Yeye nadhani alihamishwa sio akaja kwa yule mwalimu wetu alonichagua hakuwepo. Tumefika hapa mechi ya kwanza mimi nimekaa benchi. Tumecheza na Dar es Salaam. Wakatufunga 2-1. Dakika 90 niko nje. Roho inaniuma. Mechi ya pili Dar es Salaam wakacheza na Pwani. Pwani akamfunga Dar es Salaam 1-0. Sisi ndio tuna point. Mechi ya mwisho fainali sisi na Pwani, Morogoro na Pwani pale Kibaha sekondari. Sasa mchana tunakula, naambia mwalimu yule coach, natamani leo nicheze hii mechi. Alitamka neno sijawahi kupata maumivu udogoni kama siku ile. Sijawahi lile neno alilonitamkia kunyenyapalia kule. Hebu fikiria hiyo 90s mwanzoni, sijasahau mpaka leo. Yule mwalimu sijui hata kama bado anaendelea kwa mwalimu, sijui. Na wakati ule huna uwezo wa kwenda kulalamika, kushtaki, kasema sawa. Basi tukacheza mechi mpaka half time tuchakula goli 2. Mwalimu half time anazungumza zungumza pale, anakaripia watu vijana nini. Mimi nafanya warm up tu. Kuna mmoja katika wachezaji ambaye nilikuwa nasoma naye Mzumbe, alikuwa center forward, Chiko, tulikuwa tunamuita Chiko. Alitoka uwanjani tushakula 2 hapo, akaja kwenye benchi akaambia, na ndio kwa captain, ambia bana aje vaa viatu ingia uwanjani. Coach captain, unajua mambo ya zamani, fanya sub namna hivi.
Kocha yule anashangaa. Nikaingia wallahi, na siku hiyo Mungu akaamua kunikamatia. Mechi imeisha, tumeshinda 3-2, sisi tumechukua ubingwa. Sikufunga, lakini goli zote karibu kama sio tatu au mbili, zote niliassist.
Uliandaa mazingira.
Mungu alinite, yani nilikuwa kila ninachokifanya nikizima kulia, nikikishi, yani kila ninachokifanya kilikuwa perfect. Yule mwalimu alijisikia vibaya sana. Fikia mimi nimecheza kama dakika 30 tu. Kombaini ya kanda mashariki nimo, UMISETA Zanzibar. Bingwa anakuwa Zanzibar, kina Dua Said Dua ndio alikuwa captain wa timu ya Zanzibar. Muulizeni atakwambieni kwenda kule na combine ya mashariki Dar es Salaam pwani. Hasa nilidharaulika kwa sababu ya rangi yangu tu. Of course nilikuwa mdogo sana, lakini rangi, sababu walikuwepo wadogo wenzangu. Mwaka jana nawapa hizi incident muone changamoto tunazopitia. Kuna mtu alikuwa